Ndoa ya Kiislamu siyo gereza, ndoa ya Kiislamu siyo jela, ndoa ya Kiislamu siyo kifungo. Ndoa ya Kiislamu ni mapenzi, ndoa ya Kiislamu ni raha, ndoa ya Kiislamu ni furaha, ndoa ya Kiislamu ni saada. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah mwenyewe muumba ndiye aliyejalia baina ya mke na mume mapenzi ya dhati kabisa, mapenzi ya nguvu kabisa na huruma ya hali ya juu. Ikiwa mapenzi yatatoweka, maana yake na huruma pia itatoweka. Hayo yakikosekana, mume mke hayumo moyoni, kashamtoka, basi sheria ya dini yetu tukufu ya Uislamu inatuambia wakati mwingine alhalu, suluhisho ni talaka. Mkishindwa kuishi kwa wema, achaneni kwa wema na mwache mtoto wa watu. Wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi au kama jaa anillah. Na ikiwa wataachana, Allah anaahidi kila mmoja kati ya mume mtalaka na ile mke mtalaka, basi kila mmoja wao Allah ameahidi kumtajirisha na kumpa riziki nyingine iliyo bora zaidi. Dini yetu sio sawa na dini ya baadhi ya watu kwamba ukioa umeoa tu, mkigombana mkipigana ngumi ndio hivyo hivyo, mapenzi yakiisha mnakaa hivyo hivyo. Huko ni kufanya ndoa kuwa jela. Ndoa ya Kiislamu sio jela. Mume ukimchoka mke, basi ni vema ukamwacha tu salama salmin, kwa wema kabisa. Wallahu taala a'lam.